Watu wa kale nchini Misri walikuwa wakisema kwamba baada ya kifo binadamu huingia katika safari ndefu yenye matatizo hadi pale unapowasili katika ukumbi ambapo roho huhukumiwa. Kilele chake ni wakati roho ambayo mambo mazuri na mabaya husajiliwa na kupimwa katika mzani. Iwapo mtu ameishi maisha mema, roho zetu zitakuwa na uzito sawa na ule wa manyoya na kwamba utaishi milele peponi. Habari kama hizi zilichapishwa katika jarida la tiba la Marekani na lile la kijamii la utafiti wa kisaikolojia mwaka 1907 chini ya kichwa cha habari cha roho na ushahidi wa majaribio ya uwepo wake. Kichwa cha gazeti la The New York Times ambalo liliandika habari hiyo kilikuwa wazi kwamba roho ina uzani, kulingana na daktari. Daktari aliyenukuliwa alikuwa Duncan MacDougall aliyezaliwa mjini Glasgow, Uskochi 1866 na kuhamia mjini Massachusetts nchini Marekani akiwa na umri wa miaka 20 baada ya kujipatia shahada yake katika chuo kikuu cha tiba mjini Boston. Kama mtaalamu, alihudumu muda wake mwingi kusaidia hospitali za hisani za wagonjwa wasiotibika katika mji wa Haven Hill. Kulingana na taarifa iliyochapishwa na gazeti la The New York Times miaka 6 iliyopita, lengo lake ilikuwa ni kuchunguza iwapo kuondoka kwa roho katika mwili wa binadamu kulikuwa kunaweza kuambatana na dhihirisho lolote ambalo linaweza kusajiliwa. Ingawa lengo lake halikuwa kubwa kama lile la miungu ya Wamisri, utafiti wake ulikuwa muhimu. Utagundua kwamba alianza kwa kusema kwamba roho inamuondokea mwanadamu anapofariki. Hivyo basi, hakutaka kujua uwepo wake. Lakini matokeo ya utafiti wake yalikuwa na uwezo wa kudhihirisha kisayansi hata iwapo hilo halikuwa lengo lake. MacDougall alijenga kitanda maalumu alichoweka mizani. Katika kitanda hicho, wagonjwa mahututi walio katika hatua yao ya kufariki walilazwa na kuchunguzwa wakati wa kifo. Na baadaye mabadiliko yote yanayohusiana na uzani huo yalipimwa, yakitilia maanani maji ya mwili kama vile joto, haja ndogo na gesi kama vile oxygen na nitrogen. Akishirikiana na wataalamu wengine, kila mmoja wao akifanya hesabu zake, iligunduliwa kwamba kulingana na MacDougall kwamba uzani wa kati ya gramu 14 hadi 35 hupungua katika mwili wa mwanadamu wakati anapofariki. Uzani upande mmoja ulianguka kwa kasi, kana kwamba kitu kilikuwa kimetoka katika mwili, alisema daktari huyo. MacDougall pia alifanya majaribio kama hayo na mbwa 15 na kubaini kwamba matokeo yake yalikuwa tofauti. Hakuwa na upungufu wa uzani wakati wa kifo. Ili kuunga mkono nadharia kwamba upungufu wa uzani ulioonekana katika mwili wa mwanadamu ulikuwa ukihusishwa na roho kuondoka katika mwili, kutokana na imani kwamba kulingana na dini yao wanyama hawana roho. Tatizo la utafiti wake uliochukua miaka 6 ni kwamba ulikuwa ukitegemea idadi ya visa 6 pekee. Ijapokuwa magazeti kutoka kwenye maeneo ya dini yalichukulia matokeo ya utafiti huo kuwa dhihirisho la uwepo wa roho. Ijapokuwa magazeti kutoka kwenye maeneo ya dini yalichukulia matokeo ya utafiti huo kuwa dhihirisho la uwepo wa roho, MacDougall mwenyewe hakushawishika kwamba kazi yake imethibitisha chochote. Kwake ilikuwa tathmini ya mapema, na akasema utafiti zaidi unahitajika. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya Facebook, Instagram na X @MillardAyo. Mwandaaji wa makala hii ni Gina TZA. Mimi ni Ringo TZA.
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.